Serikali imetolea ufafanuzi mwongozo namba 7 iliyotoa hivi karibuni kwa ajili ya wasafiri na kusisitiza kuwa mwongozo huo unalenga kuendeleza jitihada za kuwalinda Watanzania kwa kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa corona. Akizungumza jijini Dodoma katika mahojiano maalum na TBC, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi amesema serikali imeazimia kudhibiti vilivyo ugonjwa huo nchini. Taarifa kamili anayo Milika Andrew.
Tuko katika hali nzuri mpaka sasa hivi na tungependa tuendelee kuidhibiti bila kuleta madhara makubwa kwa wananchi.
Tarehe 4 mwezi huu, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilitoa waraka namba 7 unaotoa mwongozo wa wasafiri wanaotoka na kuingia nchini. Mwongozo huu umezua mijadala na maswali mengi kutoka kwa wananchi. Kufuatia hali hii, TBC inamtafuta Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Profesa Abel Makubi ili kupata ufafanuzi wa mwongozo huu.
Sasa mwongozo namba 7 tumeweza kuelekeza kwamba ndege zote zinazoenda India na kutoka Tanzania, zinazotoka pia India kuja Tanzania, tunazifunga kwa muda mpaka tutakapotoa maelekezo tena. Hayo ndio maelekezo ya serikali kwa sasa hivi.
Profesa Makubi anaeleza utaratibu ambao serikali imeweka kwa wasafiri wanaoingia nchini na kuthibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona na wale ambao watabainika kuwa salama.
Na wale ambao wataonekana wako negative watapelekwa karantini ya siku 14 kwenye hoteli ambazo tumeshaziainisha tayari. Lakini kwa wale ambao wataonekana wako positive watatibiwa pia wakiwa kwenye karantini special sasa ya hawa ambao wana ugonjwa tayari, na hospitali zetu zinaendelea kuwahudumia kwa kuchukua tahadhari zote.
Je, utaratibu huu utahusisha abiria wanaotokea nchini India peke yake au ni kwa abiria wote wanaoingia nchini?
Kwa abiria wengine sasa, wewe tunachohitaji uwe na certificate ya COVID-19 ambayo ni negative, imepimwa within 72 hours. Na ukifika hapa tutakupima tena kwa rapid test. Ila kwa hawa hatutawapeleka karantini, tutaendelea kuwafuatilia.
Swali linaloulizwa na wengi ni je, utaratibu gani umewekwa kwa abiria ambao wamepata chanjo huko watokako? Katibu Mkuu anafafanua.
Hatulengi tu kwamba mtu kama nilivyosema kwamba huyu ndege imetoka India. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ametokea au kupita kwa muda mfupi kwa ndege yoyote itakayoingia Tanzania ataingia kwenye huo utaratibu wa kuja na certificate ambayo ni negative for COVID na kupimwa tena na kwenda karantini so long as amegusa ardhi ya India kwa kipindi kifupi.
Na vipi kwa wale wanaorejea nyumbani Tanzania kutoka nje ya nchi?
Kwa wale wanaorudi kutoka India ambao ni wakazi wa hapa, wenyewe tuweka kwenye karantini ya kwenye makazi yao. Na hii sio mara ya kwanza, hata wakati ule wa mlipuko wa kwanza tulifanya hivi.
Profesa Makubi anatumia fursa hii kuwaasa wananchi na kutoa angalizo.
Naomba wananchi tusubiri taarifa za wanasayansi na viongozi wetu kupitia Wizara ya Afya. Hilo la kwanza, ili itauepushia hii hali ya kupaniki na kupata taarifa ambazo sio sahihi, ambazo zikawapotosha mkajikuta mna paniki ovyo ovyo.
Milka Andrew, TBC.